Tayari walikuwa wameshapoteza eneo, lakini walikubali, wakasema sawa, tutaishi kwenye hiyo eneo chini ya asilimia 28, tupewe nchi yetu. Nini kilitokea? Mwaka 95 Yitzhak Rabin aliuawa. Kimya, hakuna tena kuzungumza hilo swala, marufuku likawekwa pembeni, hakuna mtu anajadili kuhusu Palestina, hakuna mtu anajadili kingine. Wapalestina wakaendelea na ile hoja. Mwaka 2000 wakaanzisha uasi uliokuwa unaitwa Intifada, wakauawa kwa wingi sana. Aliyekuwa amesimamia mazungumzo ni Marekani. Yeye alisimamia mazungumzo na yeye akahakikisha kuwa hili litekelezwe, lakini yeye akaanza kutoa ufadhili wa upande wa pili kuwa hawa tutawawezesha. Anatoa fedha kwa Israeli, silaha na kila kitu, kuhakikisha wanaimaliza. Ukaliaji mpya wa maeneo ukazidi maradufu. Ile Jerusalem ambayo ilikuwa imekatwa kwa mujibu wa mkataba wa mwaka 93 ambayo ilikuwa asilimia 18 ilikuwa inaongozwa na Palestina peke yake, asilimia 22 wataongoza wote, afu asilimia 60 kwa baki ya Israel ikamezwa yote. Sawa, Intifada ikawatoa hapo. Wakati wanayawaza hayo, hakuna mtu anaona duniani anazungumza kuhusu wao. Marekani kwa nguvu yake na hila zake kupitia Israel sasa anaanza kuhujumu dola inaitwa Palestina kupitia Waarabu wengine, kuanza kuondoka moja kwa moja taratibu, kuanza kuipoteza Palestina kuwa haiwezekani. Mwaka 2018 Trump anakuja pale anasema kuwa Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli. Yaani yeye na nchi yake waliosimamia makubaliano ya Oslo ya kuwa Jerusalem Mashariki itakuwa mji mkuu wa Palestina, anatamka kuwa Jerusalem utakuwa mji mkuu wa Israeli kutoka Tel Aviv. Wakati huo akigawa milima ya Golani ya Syria kuwa ni ya Israeli, wakati anafahamu kabisa milima ya Golani ilitekwa mwaka 82. Nataka tuzungumze nini? Kwa sababu ya majina yetu tukizungumza tunakuwa wa dini. Hebu acheni hizo. Tuzungumze kuhusu haki, acheni double standard, tuzungumze kuhusu haki. 2020, 2018 anasema Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli. Wakati kwa mwaka 1948 wakati azimio namba 181 linagawa nchi, hawakuigawa Jerusalem kokote. Jerusalem hakupewa Israel wala hakupewa Palestina, iliachwa kuwa mji maalum. Kwani wao walikuwa hawajui? Wao walikuwa hawajui. Na nchi haikuanzishwa kwa mujibu wa kifungu chochote cha dini. Kifungu chochote cha kitabu cha dini hakikuwepo wakati zinaanzishwa hii Israel na Palestina mwaka 48. Umoja wa Mataifa haukutumia kifungu cha chochote cha kitabu cha dini kuwa itaanzishwa nchi kwa mujibu wa dini. Kwa nini sasa hivi tuende kutengeneza nchi mwanze kutusingizia kuwa mnaanza kukariri na maandiko kuwa hii iliandikwa? Kwa nini 1948 hayakutumika haya na vilitumika hizi sheria? Nani anatakiwa kuheshimu hizi sheria? Nani mtetezi wa hizi sheria? Utakaa kimya kwa sababu tu wanaonewa sio jamii yako? Utakaa kimya tu kwa sababu wanaoonewa huwapendi? Wewe, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Hamas wanaona usaliti mkubwa si tu kuwa unafanywa na yule ambaye aliaminika kuwa ndio msuluhishi. Marekani kwa miaka 10 kabla ya hili agizo, kwa miaka 10 ya nyuma walikuwa wanatoa 2.7 billion kusaidia harakati za Israeli, silaha na ulinzi na kila kitu. Ukifika West Bank kuna beria zile geti za kuwakagua zinafika 600. Kila unapotembea hapa unakutana unakaguliwa, hapa unakaguliwa. Hawana raha chochote, hawawezi. Ukaliaji, ukandamizaji, sheria zinafanya kazi zinavyojisikia. Askari wa Israel ukijisikia kwenda kwenye nyumba yoyote ya Palestina, unajisikia kwenda kufanya picnic, unaenda unawatoa wale wote, nyie kaeni nje. Hata siku tatu nne mnakaa na starehe zenu mnafanya, mkimaliza mnatoka. Hiyo ni haki? Hawa watu haki zao ziko wapi? Sasa usaliti unakwenda wote. Marekani ilikuwa inatoa 2.7, hapa katikati wakati wa Obama wakaenda kubadilisha ni 3.8 billion anafadhili Israel kwa miaka 10. Mwaka mmoja uliopita huu, mwaka mmoja tangu hii vita, Marekani katoa more than 20 billion dollar kwa ajili ya kufadhili Israel aendelee na kile anachokifanya. Jamani, tukae kimya tu. Kuna watu fulani wananishangaza kuwa kinachofanywa na Urusi na Ukraine wako against America, wanaona kuwa Urusi ana haki ya kufanya kile anachofanya kwa Ukraine. Lakini linapokuja swala la Israeli na Palestina, wote wako upande wa Marekani kwa sababu ya hisia zao za hovyo ambayo inawasukuma. Hata msingi wa dini hauko hivyo, hata dini zao haziwaambii hivyo, lakini kwa sababu ni chuki tu wako upande wa Marekani, yani kwa chuki ile tu kuwa, lakini hawataki kusimamia ukweli. Simamia kwenye ukweli. Mimi niko tofauti. Mimi ilipokuja swala la Urusi na Ukraine niliwaambia Urusi kafanya kosa kuvuka mstari, kuvamia nchi iliyo huru. Hawezi kulazimisha anayoyataka yeye kwenye nchi huru. Urusi ni mvamizi, nilizungumza hilo. Ilipokuja swala la Palestina na huku nilizungumza wazi, hii haki yao, hawa watu wanatetea haki yao, lazima itetewe haki yao.
Tuwe wa kweli, tusimamie haki. Haijalishi unazungumza kiasi gani, lakini simamia haki. Sasa Waarabu wanawageuka wa Palestina kwa ushawishi wa Marekani. Kwa nini? Kwa ushawishi wa Marekani, kwa fedha ya Marekani, kwa kila kitu cha Marekani, anaamua kuwatumia Waarabu ili waigeuke Palestina. Ulitaka wafanye nini? Mwaka 2018 Trump anamtuma mkwe wake Kushner, anzisha mkataba unaoitwa Abraham Accord. Mkataba ule wanauanzisha wao Marekani na kutunga vifungu vyao wao. Mkataba anasema kuwa ni suluhu ya Israeli na Waarabu. Israeli ana ugomvi gani na Waarabu? Nchi gani ilikuwa na ugomvi na Israeli? Hakuna nchi yoyote ya Kiarabu ilikuwa na ugomvi na Israeli ukitoa Lebanoni na Palestina, kwa sababu tu ya mipaka yao, walikuwa wakigombea maeneo ya mipaka, lakini hakuna nchi yoyote ya Kiarabu ilikuwa na ugomvi na Israeli. Waarabu 1967 walikaa pale Khartoum wakaazimia kuwa hatutoitambua Israeli mpaka Israeli itoke kwenye ardhi inayokalia ya hawa Waarabu waliopo hapa. Nikisema Waarabu ni wote, Wakristo, Waislamu ni Waarabu. Kule Lebanoni asilimia 97 wa Lebanoni ni Waarabu, lakini ndani yake asilimia 33 ni Wakristo. Kwa hiyo Waarabu wa Palestina kuwa Israeli aondoke. Mwaka 67 Israeli aliondoa watu 750,000 kwenye miji yao ambao walikuwa wakikalia, ikiwemo hii miji ambayo ilivamiwa na Hamas kwenda kufanya counter. Yote ilikuwa ni miji ambayo waliondolewa mwaka 67. Jumuiya ya kimataifa haitambui kuwa ile miji ni ya Israeli, lakini ajabu linapokuja swala la Oktoba 7 kila mtu anasema Hamas walivamia Israeli. Walivamia Israeli wapi? Walivamia kwenye miji yao ya asili ambayo ilitekwa na Israeli. Kwa nini hatuzungumzi hivyo? Kwa nini watu hawataki kusema kuwa ilikuwa ni miji yao iliyovamiwa? Sasa wamekwenda kukaunta. Mwaka 79 Misri wa kwanza anasaini mkataba na Israel. Mwaka 94 Jordan anaingia. Miaka mingi imepita, hakuna Mwarabu ambaye wengine aliyeingia. Marekani kwa kutumia nguvu yake na ushawishi wake sasa anazunguka kumsaidia Israel kutekeleza anayoyataka. Mfata Imarati, tutakupa ndege, tutakupa sijui nini, tutakupa kila kitu. Saini agreement ya Abraham, utatambuana na Israel. It's okay. Imarati kasaini, kafatwa Morocco, kafatwa Jordan, sorry, so Jordan, akafatwa Bahrain, Sudan, Chad. Waarabu wote wanachomoka. Kwa lipi? Kwa sababu Marekani anatumia nguvu yake kubwa ya uwezo wa kifedha kushawishi hizi nchi zikubali ili Palestina ipotee kabisa. Morocco anaambiwa tutakupa Sahara. Sahara ni yako. Sisi wa Afrika tunafahamu Sahara ni ya Morocco au sio ya Morocco? Msimamo wa Tanzania, Sahara ni nchi huru. Msimamo wetu kama nchi, tunatambua haki za watu wa Sahara ambao Wasaharawi wanakaliwa na Morocco. Hilo tunalifahamu, msimamo wa nchi hii. Lakini Marekani na Israel wanamwambia Morocco, sasa hivi Sahara ni yako, wewe itambue tu Israeli, na sisi tuko nyuma ya hilo, hata kuongea hatuongei, tuko nyuma ya hilo kwa sababu ni Israeli. Sawa. Sudani toka 1993 wakati kina Osama wanakaa hapo, waliwekewa vikwazo kuwa ni nchi inayofadhili ugaidi duniani. Ikawekewa vikwazo na Marekani. Anaambiwa nitakutoa kwenye vikwazo na tutakutoa kwenye listi ambayo inaonyesha kuwa wewe upo kwenye nchi za unafadhili ugaidi. Itambue Israeli, tutakulipa na fedha. Analipwa $1.2 billion, anaitambua Israeli. Alafu vyombo vya habari vinakuja kuturipotia Sudani imeamua kuwalipa fidia wahanga wote iliyowasababishia wakati wa inafadhili ugaidi dola milioni 350. Wao wanalala na njaa, wanahitaji usaidizi. Dola milioni 350 wameitoa wapi? Marekani ikatoa 1.2 billion kawapa. Misri kwa uhusiano wake tu na Israeli inalipwa na Marekani $2.1 billion annual. Kila mwaka wanalipwa $2.1 billion kwa wao tu uhusiano na Israeli. Imarat aliahidiwa ndege za F-35 atapewa. Juzi analalamika kuwa hakuna lililotekelezwa. Biden kamgeuka, kashindwa, anasema tutaanzisha haya mazungumzo ataporudi Trump. Kwa hiyo Marekani anatumia ushawishi wake kuhakikisha anaua kitu kinaitwa Palestina. Saudi Arabia anaahidiwa kuwa tutakujengea nuclear, tutaweka mkataba wa usalama, tutakupa ndege za F-35. Saudia anabaki kuwa ndio Mwarabu mwenye nguvu kuzidi Waarabu wengine. Zamani alikuwa Misri. Misri hana lolote, kafilisika na hana ushawishi tena kwa Waarabu. Kwa hiyo Saudia ndio kiongozi wa Sunni. Rudi nyuma mwaka jana kabla ya shambulizi la Oktoba 7, rudi mwezi Septemba. Mwezi Septemba kwenye mkutano wa mwaka wa Umoja wa Mataifa ulikuwa mkutano wa 78 wa UNGA. Nenda kaitazame hotuba ya Benjamin Netanyahu aliyohutubia. Alitoa ramani mpya ya Mashariki ya Kati. Katika ile ramani anaionyesha hakuna kitu kile imeandikwa Palestina, kafuta kitu kinaitwa Palestina. Anakuambia na hii ndio ramani mpya ya Palestina.
Hii ramani mpya ya Palestina haina ramani mpya ya Mashariki ya Kati, anakuambia hakuna sehemu inaandikwa Palestina, maanake imefunikwa. Anaonyesha Saudi Arabia na nini na nini, tunakuja kurudisha uhusiano na Saudi Arabia. ABC News inafanya mahojiano na Crown Prince Mohammed bin Salman, mkutano wa 78 mwaka jana kabla ya mashambulizi ya Oktoba 7. Vipi kuhusu Saudi Arabia kurudi kuanzisha uhusiano na Israeli? Anasema we are near, tumekaribia mno. Kwa hiyo ilikuwa ni final. Saudi Arabia anatambuana na Israeli katika makubaliano yao mezani, hakuna sehemu, kuna kipengele ambacho kinaitwa uanzishaji wa dola ya Palestina. Kawauza kuwa hakuna tena Palestina. Kwa hiyo Palestina wapambane wenyewe, waitafute dola yao. Hakuna kitu kinaitwa Palestina. Ugomvi wa Saudi Arabia na Israel ulikuwa nini? Nani anaujua? Hapakuwa kuwa na ugomvi, hapakuwa na ugomvi na Morocco na Israel, kwa sababu Wayahudi wengi waliishi Morocco. Mpaka leo Wayahudi wengi wanaoishi ndani ya ardhi ya Israel kiasili wametoka Morocco. Wengi tu, babu zao na familia zao zimetoka Morocco. Wayahudi pia walikuwepo Mashariki ya Kati wengi. Sasa unakwenda kuanzisha uhusiano Israeli na Saudi Arabia, walikuwa na ugomvi gani? Hakuna ugomvi, isipokuwa ugomvi ulikuwa ni Palestina. Kwa hiyo Palestina ametumika dhidi ya kufaidisha wengine. Waitafutie wapi nchi yao? Walitakiwa wafanye nini ili warudishe nchi yao? Ukirudi nyuma mwaka mmoja uliopita, ukiwauliza watu, wewe ulikuwa unaiona dola ya Palestina kuwepo? Hakuna. Watu 10 uliza wanane watakwambia haipo. Sina tumaini. Leo nenda kawaulize. Mada kuu kwenye mkutano wa UNGA 79 uliokwisha mwezi uliopita hapa, mmeona asilimia 90 ya mazungumzo ya mkutano mzima ilikuwa ni Palestina, Israel, Palestina, Palestina. Mada iko mdomoni. Unataka kumjua nani kashinda hili? Leo hii waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani alisema hakuna mbadala wa amani ya Mashariki ya Kati isipokuwa dola ya Palestina. Irudi iwepo dola ya Palestina, haijalishi watakuwa wamekufa wangapi. Uhuru ni kafara, uhuru ni dhabihu ambayo inatolewa. Babu zetu walikufa kwa sababu ya kupigania uhuru. Nchi nyingi zina historia ya watu kufa. Kina Patrice Lumumba wamekufa kwa sababu ya uhuru. Kina nani wamekufa, kina Sankara wamekufa kwa sababu ya uhuru. Wote walikuwa wakipigania uhuru na historia inasoma uhuru, uhuru duniani. Nchi nyingi duniani zilipata uhuru kwa kafara ya damu. Kinachotokea Palestina sio kipya, haijalishi watakufa wangapi. Lakini leo hii mada kubwa iliyopo kwenye jumuiya ya kimataifa ulimwengu ni kuwa iko wapi dola ya Palestina? Maana yake kuwa mashambulizi ya Oktoba 7 kwenye ardhi yao wa Palestina inayokaliwa na Israel yalikuwa na maana. Yalikuwa na maana kurudisha kile kinaitwa dola ya Palestina ambayo hivi sasa mijadala yote duniani kila wanachokizungumza kuhusu kumaliza hii vita, lakini bado wanaenda kwenye pointi kuwa ili kumaliza haya matatizo yasijirudie lazima ianzishwe dola inaitwa Palestina. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo hii ndio inaokamilisha mwaka mzima, haijalishi kiasi gani. Israeli alienda na malengo ambayo unaweza kusema yamefeli kwa sababu hakuokoa mateka, hajawamaliza Hamas, still wapo exist. Yuko Lebanon, hawezi kuwa Hezbollah kwa sababu ni ideology ambayo inarithi, huwezi kuwa wazo, wazo linarithiwa na mwingine. Hayo ndio yanayoendelea, lakini ni mwaka mmoja wa mateso duniani na vitu vya ajabu vinavyoendelea. Double standard ya sheria za kimataifa vile haifanyi kazi na hakuna mtu anazungumza. Ndio tunayoshuhudia leo duniani, kila mmoja anazungumza, lakini who can take action? Hayupo, kwa sababu mfadhili mkuu wa haya ni yule huwa anajificha kwenye kile kitu kinaitwa jumuiya za kimataifa. Ukisikia jumuiya za kimataifa, kuna dude limejificha nyuma yake lina ambalo linaaminisha watu kuwa jumuiya za kimataifa, lakini in reality hakuna jumuiya za kimataifa. Kuna kitu kimoja, bwana moja limejificha nyuma ambalo linaitwa jumuiya za kimataifa, ambalo linawaaminisha watu kuwa lenyewe linasimamia sheria za kimataifa, ambazo sheria hizi zinachoamua wao wanapinga kwa sababu ni dhidi ya waranti ya mahakama ya ICC inashambuliwa kila kona na hicho kitu kinaitwa jumuiya za kimataifa, kwa sababu tu wanachofanya ni watoto wao ambao hawaguswi, wao wanaweza kufanya chochote wanachojisikia. Jamani, haya ni mazungumzo marefu sana nimeyazungumza. Inatosha kukupa picha ambayo ya uhalisia wa kile kinachoendelea au kutimiza mwaka mmoja leo. Asanteni.